Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umekashifu kukamatwa kwa viongozi wake wandani wao wa karibu wa kisiasa wakiwemo wafuasi wake bila ya sababu maalum.
Kwenye taarifa, uongozi wa muungano huo unataka katiba kuheshimiwa, ukisema kuzuiliwa kwao kinyume cha sheria na polisi kutumia nguvu kupita kiasi kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wakiandamana kwa amani kuna hujumu katiba.
Huku taifa likikumbwa na siku ya kwanza ya maandamano ya siku 3 ya kupinga serikali yaliyopangwa na upinzani kuishinikiza serikali kushusha gharama za maisha, muungano huo wa upinzani ulishuhudia kukamatwa kwa baadhi ya viongozi wake. Jana usiku, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino alikamatwa na polisi na bado hajulikani aliko.
Hakuna taasisi ya serikali yoyote ambayo haielewi ya kwamba Kenya is holding a peaceful demonstration Wednesday and Thursday.
Na mnamo Jumatano, mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga na spika wa bunge la kaunti hiyo Teddy Mwambire walikamatwa katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Katika kaunti ya Nairobi, wakilishi wadi Wilfred Odalo wa wadi ya Mabatini, Redson Onyango Wangei pamoja na maafisa wa bajeti Eric Otieno na Anthony Osula walikamatwa na kuzuiliwa katika maeneo yasiyojulikana. Wengine waliokamatwa ni washirika wa karibu wa Raila Odinga, Maurice Ogeto na Dennis Onyango ambao waliachiliwa baadaye. Huko Kibra, watu wanne walikamatwa kufuatia mapigano kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi. Michael Mwandiga, Darubini.